Kuu, inaniuma, inaniuma, inaniuma sana. Kazi nimekuomba mimi, umewakabidhi watu wengine. Ayaona walichoenda kufanya. Wamemshindwa yule mtoto, mtoto mdogo sana, kinda kinda, wamemshindwa eti. Subiri hiyo kazi nikaifanye mimi, afu utayaona majibu. Nataka unione mimi na uwezo mkubwa sana kwa yule mtoto.
Nakuamini.
Anko, njoo.
Nishajua unachotaka kusema. Kama unataka mafanikio, kama unataka pesa, usimfukuze Selemani. Ila mkataze kabisa Selemani aache mambo ya ibada. Ikiwezekana aache kuvaa ile kanzu. Mimi najua we baba yake hautoshindwa.
Sawa. Ila umejuaje kama nataka nimfukuze Selemani katika hii nyumba?
Kila kitu kiko wazi ndugu yangu. Au nimekosea?
Hapana.
Fanya nilichokwambia.
Selemani?
Naam.
Njoo. Hebu kavue kanzu, vua na hicho kibagashia, kavae ile timbalindi lako afu uje njoo hapa.
Baba, kwa nini ni chafu?
Sele mtoto wangu, kabadilishe hiyo kanzu, kavae timbalindi lako. Hivi mtoto wangu Sele, uchoki kila siku unavaa makanzu kanzu kila siku? Ujioni kama mtani hapo wanatofautiana na watoto wenzio? Vaa nguo upendeze mtoto wangu, uwe smart. Achana na makanzu Sele. Kila siku unavaa makanzu kama mzee, kama babu. Wakati kijana wangu mzuri kabisa, handsome boy. Baba, akabadilishe basi.
Lakini baba, ile Timberland imechafuka. Kwa hiyo naomba leo nivae hii, kesho nitafua ile kanzu yangu nyeupe, nitavaa.
Afu leo kuna mpira. Leo sikuna mpira leo mtoto wangu.
Leo hamna mpira.
Basi kavue hiyo kanzu mtoto wangu. Kavue kanzu mtoto wangu. Vaa nguo yoyote iliyokuwa ndani safi mtoto wangu. Achana kuvaa na manguo ya wazee kama hayo mtoto wangu Sele.
Ile ndo mavazi ya Kiislamu baba.
Hey. Sele mtoto wangu, usikii nachokwambia mimi babako. Unanibishia yani siku hizi zile kauli ninazoambiwa wewe ni mjeuri, ni kweli wewe mjeuri. Hivi kwa mfano mwanangu Sele ukakimbizwa na mbwa na hiyo kanzu yako ulovaa, utaweza kukimbia kweli? Sitakukua, utadondoka mtoto wangu. Ila ukivaa nguo za kawaida unajiachia, unatoka speed unavyotaka mtoto wangu. Hebu kabadilishe hiyo kanzu. Sele, kabadilishe hiyo kanzu.
Si ndo baba? Nazivaa hizi, ukinunua hizo mpya ndo nitazivaa.
Haya, mnenda. Toka hapa.
Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu, yeye ndo anilinda na mabala.
Gawire. Umenistua mimi nikajua jini. Wengine tuna pressure, shauri yenu, msituone wachawi hivi.
Nilikuwa mbali wewe. Eti kuna muda nilikuwa nimelala pale chini. Si nikaota. Ngoja nikuchekeshe bibi. Nikaota eti nimeachana na hili kundi la wachawi. Nikawa peke yangu hivi, nimemrudia Mungu. Nyie mkaa mnanikimbiza, rudi kwenye kundi letu. Sitaki. Rudi kwenye kundi letu. Sitaki. Mmenikimbiza mpaka Mkuranga. Daladala zinaniangalia, abiria wananiangalia. Wana nimesema, ndo nimeachana hili kundi, ningeshukuru. Alafu sikia bibi. Jana kwa kweli mmeniuzi. Jana mmeniuzi. Yaani mmeleta nyama za ovyo namna ile. Mnaenda kuokota watu hata hawaogi. Mmenipa kisigino, nimekila kidogo nimekitupa pale. Kinanichubua tu midomo. Alikuwa anaitwa nani? Eti bibi alikuwa anaitwa nani mliyemuua? Alafu siku nyingine tuwe tunabadilisha nyama bwana. Mlete hata nyama ya kuku kila siku bwana, hivyo watu. Watu wenyewe hawaogi. Nafikiri utacheka. Hii historia haicheke.
Nisikilize Steven. Huo mwenendo unaoenda nao sio tunaotaka. Na hasa sasa hivi na kuona unakwenda kwenye majumba makubwa makubwa. Hujui mazindiko yao. Watakumaliza. Tena watakumaliza. Juzi tu tumetoka kukusema mimi na mjukuu wangu Lizi. Tumekukataza usiwange mchana. Lakini wewe wala huelewi kitu. Sasa majumba mengine yana mazindiko makubwa. Watakuminya. Sisi tutakuja kuishia kukula nyama tu. Umeelewa hivyo? Sasa endelea na upumbavu wako unaofanya.
Sasa bibi vitu vingine tunalaumiana tu bure. Mi kuanga usiku bwana, mi siwezi, mi na tamaa. Kama juzi mmenipe, kama mi nimepita Sinza. Unapajua Sinza we? Nimepita Sinza. Kila yani mawazo hivi kama sijawaambia nimekaa masaa 4. Sijaendelea hata mbele ninyoshe goba, niache Sinza pana. Wewe ujua hadi vibe la kuanga linakata. Patamu hapo. Wewe ukapanda juu ya meza. Ukaja na kifirimbi. Wameshikilia vile vyenesi. Wanawake wanakuwa wamevaa vitaiti vitupu yani wewe jamani. Hapo Tabata hujaenda. Nimalizia asubuhi asubuhi. Nyie mkajua niko Goba kumbe niko Tabata. Mkuu hajanitafuta.
Wewe endelea na ujinga wako tu. Hicho unachokitafuta utakipata.
Baba, leo baba amenipa simu nicheze game. Maajabu.
Ni wewe tu kijana wangu. Sasa hivi punguza safari za madrasa, cheza mpira. Mtoto wangu anatakiwa kukomboa familia baadaye. Masuala ya madrasa, kwenda sijui msikitini, kwenda sijui wapi, achana nayo kabisa.
Sasa baba, kwa nini niache kwenda msikitini?
Cheza game mtoto wangu. Cheza game hapo. Ah. Hivyo ndo inavyotakiwa hivyo. Unavyokuwa mtaalamu mtoto wangu. Sasa hiyo kwenye simu, siku nakutafutia nafasi tunaenda Man City pale. Pale kuna magemu kama uko live mtoto wangu. Unaelewa kijana? Piga hapo.
Eti baba nimekosa penati.
Wiki ijayo naenda kukupeleka kwenye chuo cha watoto cha kuanza kucheza mpira. Uwe tayari.
Baba, unasema kweli?
Kijana, wiki ijayo unaanza academy. Unajua kucheza mpira.
Tena waambie nicheze kama Messi.
Ah. Sasa cheza game, mimi nakuja.
Haya baba.
Selemani. We Sele.
Naam.
Ni muda wa swala sasa, unatakiwa ukaswali.
Mama, nitakuja.
Sele mwanangu. Mbona unijibu hivyo? Inuka hapo kaswali, muda unaisha.
Ila swala si muda wote ule.
Aya, mimi niko ndani.
Kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu, yeye ndo anilinda na mabala, yeye ndo anaijua kesho yangu. Ah, niepushe Baba.